Kigumizi hapo hapo kipofu. Sasa huko kwa kina Feso unapafahamu?
Nauliza.
Nauliza. Una shida nao?
Kuna taarifa nawapelekea.
Ah, basi sasa wewe fuata tu hii njia hii. Ukifika kule mbele utauliza kule watu watakuonyesha.
Ah.
Eh.
Moja kwa moja.
Eh, ni fuata tu njia moja kwa moja. Ukifika kule mbele utakuta watu utaulizia watakuonyesha.
Ah.
Eh. Ah, sogea huku kaka huku. Eh, hapa hapa. Ah. Eh, nenda nyosha tu njia moja kwa moja. Ukifika kule mbele utauliza watakuonyesha.
Haya, haya. Haya dadangu, asante.
Ah, kwa heri kaka.
Haya.
Kaka. Naona vitu vya kidole.
Eh bana, vitu vya mbele hivi.
Ai mwanangu, basikeli yangu inanisumbua hapa.
Vipi kwani baiskeli inazingua vipi au?
Ah, nashindwa kuelewa, yaani cheni imelegea sijui imeongeza dust.
Ah. Baiskeli nazo baiskeli za kizungu hizi.
Alafu napata taarifa zako.
Sasa nitakwambia.
Alafu nasikia unatoka na binti fulani.
Binti fulani, binti gani hiyo tena?
Unatoka na binti mmoja hivi mtoto wa mzee Sogegu kule.
Awe naye mambo yako haya.
Eh.
Kweli nipo naye.
Sikia nikwambie kitu kaka. Yule binti katoka mjini. Unajua mabinti wengi wa mjini hawanaga kazi huko. Alafu akija huko
Hodi.
Karibu.
karibu. Karibu bro.
Karibu. Karibu. Karibu.
Karibu kae.
Kiti hiki hapa. Karibu weka baiskeli kwenye nyumbani. Blaza karibu, jisikie kama uko nyumbani.
Kaa karibu.
Asante. Kuna taarifa nimewaletea.
Taarifa gani?
Taarifa?
Inahusu mama yenu.
Mama yetu?
Mama kafanya nini?
Mama yenu wamembaka.
Unasema
Nyumba yenu wamechoma moto.
nini?
Kaka unachokiongea cha kweli kabisa.
Mimi naenda.
Ah, sikia, taarifa hizo nani amekupa?
Wana kijiji. Haya, jamani mimi naenda.
Ah, asante, asante brother.
Mama.
Sikia nikwambie kitu sawa. Haina haja ya kulia. Cha msingi hapa sasa hivi kufunga safari kwenda kijijini kwa mama. Sawa. Tuondoke, haina haja ya kulia mtoto wa kiume.